Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na hakika kazi yako sio bure mbinguni. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kanisa hili lipo chini ya Mchungaji Obedi Katunzi ambaye anasimamiwa na Aston Adambaya. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Lakini pia nikukumbushe kuweka kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi, na Mungu akubariki. Leo tutakuwa na ushuhuda wa aliyekuwa mtendakazi wa shetani anayeitwa Paul Adam. Nilizaliwa kwenye mazishi ya babu yangu. Kweli wakati wa mazishi ya babu, mama yangu alikuwa mjamzito, lakini alikuwa analia na alisisimka kutokana na kifo cha babu yetu. Matokeo yake alianza kubanwa na akajifungua mtoto ambaye ni mimi mbele ya jeneza la babu. Nilizaliwa na kovu la babu kwenye mwili wangu. Watu wa familia hiyo walisema kwamba mimi ndiye roho ya babu aliyefanyika mwili. Nilipokuwa bado mtoto, uchawi ulianza kudhihirika katika maisha yangu kupitia ndoto za wazi. Nilikuwa na ndoto ambazo kwa hakika zilikuwa uhalisia wa ulimwengu wa kiroho wa wachawi. Kuna aina mbili za uchawi: uchawi hai au fahamu na uchawi usio na fahamu unaojidhihirisha katika ndoto. Siku moja niliota mti wa mwembe uliokuwa kwenye boma letu. Niliota kwamba kwenye mti huu kulikuwa na ngazi zilizofika juu ya mti. Katika ndoto hii nilianza kupanda mti huu kupitia ngazi. Nilipofika mwisho wa shina la mti, niliona watu wengi kwenye matawi ya mti huu. Wale watu waliokuwa wamekusanyika juu ya mti huo walikuwa ni majirani zangu. Kwa kweli watu hawa walikuwa ni wachawi. Nilipowaunganisha kwenye matawi ya mti, nilimwona malaika alianguka. Alikuwa giza. Alinigusa bega na kusema, "Huyu hapa mwanangu mpendwa ambaye atamheshimu Bwana wetu." Kisha malaika akanijeruhi kwa kufanya ishara kwenye mguu wangu. Ishara hii inawakilisha jicho la Lusifa. Kwa kweli ishara hii ya kichawi ilinifanya niweze kuona zaidi ya macho ya kawaida. Macho yangu ya kiroho yalifunguliwa. Nilikuwa na uwezo wa kuona ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Baada ya kunijeruhi mguuni, malaika huyu wa giza alikusanya damu yangu na kuniomba nitie sahihi kitabu cha dhahabu kwa damu yangu. Nilifanya vile alivyoniagiza, kwa hiyo nilitia saini mkataba huu na shetani. Muungano huu ulinifanya nitoke kwenye uchawi wa chini ya ufahamu hadi uchawi wa ufahamu na wa vitendo. Kufuatia hili, nilianza kuacha mwili wangu na kusafiri katika nafasi ya hyperspace na nilianza kufanya mazoezi ya safari ya astro na makadirio ya nyota. Baadaye katika ulimwengu wa wachawi nilitolewa nyama ya binadamu kwenye sahani ambayo ilinibidi kuila, na kwa kuwa sikuwa na la kufanya, ilinibidi kula nyama ya binadamu kama ilivyo desturi ya mtu yoyote anayeingizwa katika uchawi. Kisha nikaombwa kumtoa ndege mweupe. Sikujua kuwa yule ndege mweupe alikuwa binadamu. Nilipowaletea ndege mweupe, kuhani mkuu wa undugu huu wa kichawi alianza kufanya uchawi mbele ya kioo cha uchawi, na nikaona picha za washiriki wote wa familia yangu zikionyeshwa kwenye kioo hiki cha kichawi. Kisha kuhani mkuu akamchukua yule ndege mweupe niliyemleta na akamkata kichwa. Mara tu alipofanya hivyo, nilimuona shangazi yangu kwenye kioo akiitikia kwa uchungu. Alianza kuteseka kana kwamba alikuwa akiteseka sana. Nilitazama kwenye kioo kisha nikawaona wanafamilia yangu ambayo walimpeleka hospitali haraka kwa matibabu. Shangazi akiwa hospitalini, niliagizwa na kuhani mkuu ninywe damu ya ndege mweupe, na nilipokuwa nikinywa damu yake, shangazi alikata roho. Niliteuliwa kuwa gavana wa wachawi katika ulimwengu wa nyota kama matokeo ya dhabihu hii ya kibinadamu. Kuanzishwa kwa utendaji kupitia vichekesho.
Nilikuwa na jukumu la kuwaingiza watoto wa rika langu katika uchawi. Nilikuwa na umri wa miaka 6 wakati huo. Ilinibidi kueneza uchawi miongoni mwa watoto. Nilitumia vichekesho kama zana ya kuanzishia watoto katika uchawi usio na fahamu. Nilitumia katuni kama vile Dragon Ball, kama vile Dora au Bubble Mermaid na pia Barbara Elite. Katuni hizi huwafanya watoto kuwa waasi na wakaidi kwa wazazi wao. Kwanza watoto wataanza kuota, kwani uchawi usio na fahamu unaonyeshwa katika ndoto wazi. Lakini mara watoto hawa wanapohama kutoka kwa uchawi wa chini ya ufahamu kwenda kwa uchawi hai, lazima watupe habari kuhusu familia zao. Kwa hiyo wazazi wao wanapopata mishahara yao, tulifanya kazi ya kuzalisha matatizo ambayo yatafanya watumie pesa zao na mwishowe hawafanyi lolote la maana kwa fedha hizo. Nilipitisha uchawi kwa watoto wengine kupitia chakula. Mara mtoto anapokula chakula hichi hugeuka kuwa nyama ya binadamu, na mwili huu wa kichawi huamsha uwezo wa ziada wa hisia ndani ya mtoto na kufungua macho na masikio yake kwa ulimwengu usioonekana. Siku moja nilimpa rafiki yangu chakula ili kumuingiza katika uchawi. Baada ya kutekeleza jambo hilo, nilikuwa na uhakika kuwa ameanzishwa katika uchawi. Usiku nilitoka mwilini mwangu na kusafiri nje ya mwili wangu hadi nyumbani kwake kuita roho yake itoke kwenye mwili wake, kwa sababu nilidhani kuwa macho na masikio yake ya kiroho yalikuwa tayari yamefunguliwa. Nilipofika nyumbani kwake nilijaribu kuita roho yake, lakini haikupokea. Niliita roho yake mara kadhaa, lakini hakujibu. Nilifanya kila aina ya sherehe na mila ili kumtoa katika mwili wake na kumpeleka kwenye mkusanyiko mkubwa wa wachawi, lakini hakujibu. Kisha nikaomba msaada kutoka kwa mchawi mwenye uzoefu wa undugu wetu kutatua hali hii. Alipofika akaleta kioo cha kichawi na kuanza kuitia roho ya mtoto huyu kuonekana kwenye kioo cha kichawi. Lakini badala ya roho ya mtoto huyu kuonekana kwenye kioo, tuliona jozi ya viatu ikitokea kwenye kioo. Tulichanganyikiwa, hatukuweza kuelewa maana ya hili. Kisha mwenzangu ambaye alikuwa mchawi mkuu alibadilika na kuwa bundi. Aliruka na kupenya ndani ya nyumba ya mtoto huyu ili kumtoa nje. Nilikuwa pale nikiwasubiri, lakini hawakutoka. Niliwasubiri kuanzia saa 6 usiku hadi saa 11 asubuhi, lakini hawakuja. Kuliko pambazuka, ilinibidi nirudi mwilini mwangu. Nilielewa kuwa mwenzangu alikuwa amekwama ndani ya nyumba hiyo. Asubuhi niligundua kuwa kulikuwa na mazishi jirani na ni mchawi mwenzangu ambaye alikuwa amekufa. Baadaye kulikuwa na mkutano wa dharura katika ulimwengu wa nyota ili kujua sababu ya kifo chake. Tuligundua kwamba wazazi wa mtoto niliyekuwa najaribu kumwanzisha katika uchawi walikuwa Wakristo waliookoka. Tuligundua kwamba hivi majuzi walikuwa wamemnunulia viatu vipya mhubiri ambaye alikuja kuhubiri kanisani kwao, kwa sababu viatu vya mchungaji havikuwa katika hali nzuri. Walipompa viatu mhubiri huyu alifurahi sana hivi kwamba akawaombea. Ninataka kuwakumbusha Wakristo kwamba kuunga mkono kazi ya Mungu kunaweza kumwongoza Bwana kulinda na kuhifadhi kile ambacho ni cha thamani kwao. Ndoto za uchawi. Kuna viwango 7 katika uchawi wa fahamu, na viwango hivi 7 vinaonyeshwa katika ndoto. Mara unapoingizwa au kutumika katika uchawi usio na ufahamu, unaanza kuota kwamba unashiriki katika mikutano na mikusanyiko. Unaota unakula na watu usiowajua. Kwa kweli, akili yako inashiriki katika mikutano na sherehe za usiku. Pia unaota umeolewa na una watoto. Ikiwa unaota kuwa unaruka angani kama Superman, inamaanisha kuwa akili yako inafanya safari za astral katika hyperspace au katika ulimwengu wa nyota. Pia unaota unakunywa divai, lakini divai hii kwa hakika ni damu ya binadamu. Ndoto hizi zote ni udhihirisho wa uchawi usio na ufahamu. Nikiwa na umri wa miaka 7 tu, kuna kitu kilinitokea. Nilienda pamoja na wazazi wangu kwenye kanisa la Animist ambalo tulikuwa washiriki wake. Tulipokuwa tukirudi nyumbani, nilitekwa nyara. Nilikuwa nikijaribu kuvuka Boulevard nilipotekwa nyara na kutupwa kwenye jeep.
Mwandishi wa utekaji nyara huu alikuwa mchawi wa kiwango cha juu wa Amerika. Alinichukua hadi mkoa wa Bas Congo. Alinipeleka kwenye nyumba yake ya kulala wageni na alitoa mzaha mbele ya kioo cha uchawi, na nikaona picha za familia yangu zikitokea kwenye kioo hiki. Nilikuwa nikitazama familia yangu iliyokuwa ikinitafuta jiji lote. Nilitazama jinsi televisheni ya ndani ilivyokuwa ikitangaza habari kuhusu kutoweka kwangu. Basi huyu Marekani alianza kunianzisha kwenye uchawi. Alinitunza toka miaka 7 hadi 9. Nilipokuwa chini ya wajibu wake, nilifanya kozi nyingi za esoteric. Baadaye alinipeleka Afrika Kusini ambako nilitambulishwa kwa uchawi mwekundu na uchawi wa njano. Madhumuni ya mafunzo haya ya kichawi na masomo haya yalikuwa ni kunitayarisha kukutana na Lusifa. Nilipofika umri wa miaka 12, bwana wangu wa kichawi Marekani aliniambia kwamba ulikuwa wakati wa mimi kukutana na bwana mkubwa Lusifa. Katika sayari hii, shetani ana mahekalu matatu duniani. Hekalu la kwanza liko chini ya bahari ya Atlantiki karibu na Cape Verde. Hekalu la pili linaitwa hekalu la Dai ambalo liko katika basement ya India. Hiki ndicho kiti cha serikali ya ulimwengu wa Lusifa na makazi ya waziri mkuu wake. Hekalu la tatu liko katika basement ya Great Britain. Kwa wakati huu sikuwa tena mchawi bali ni mshetani. Kuna tofauti kati ya shetani na mchawi. Mchawi anatumikia shetani lakini anafanya kazi na mapepo tu. Wakati mshirikina anahudhuria mikutano na mikusanyiko mara kwa mara na shetani. Nilipokuwa tayari kukutana na Lusifa, kwa hiyo niliunga safari hadi kwenye nyumba nyeupe ya Lusifa chini ya bahari Atlantiki. Mara tu tulipowasili chini ya bahari katika ufalme wa manuari, bwana wangu alinionya nisisalimiane na mtu yoyote barabarani kwa kuogopa kufa. Cha kusikitisha ni kwamba niliona watu wa Mungu katika ufalme huu wa shetani chini ya bahari. Niliona makasisi ya Kikatoliki katika hekalu hili na hata wanamuziki wa Kikristo. Ibilisi amefanikiwa kuanzisha kiti chake cha enzi katika makanisa mengi duniani. Baada ya kupitia ufalme huu wa ajabu, tuliingia kwenye mkusanyiko ambapo kulikuwa na watu wengi. Mara tulipoketi, niliona muhusika ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Alikuwa mzuri sana. Bwana wangu aliniambia ni shetani, Lusifa. Nilifikiri shetani ni mbaya, lakini bwana wangu aliniambia kuwa taswira ya fasihi ya Luciferin ni kielelezo tu, lakini shetani anaweza kuchukua aina nyingi apendavyo. Wakati wa mkusanyiko huu katika nyumba nyeupe ya Lusifa, kulikuwa na mashetani wengi wapya ambao waliwekwa wakfu. Kisha shetani akasema, niletee mtoto wa kichawi. Nilipelekwa mbele ya shetani. Nilipiga magoti mbele yake na akaweka mkono wake begani mwangu na kusema, huyu hapa mwanangu mpendwa ambaye atamheshimu bwana wake. Ndipo shetani akaniambia sharti la kwanza la kuwa missionary wake ni kuoa. Nilikuwa na umri wa miaka 12 tu. Ibilisi alimwita mungu wa kike anayeitwa Linda ambaye anaishi Uingereza. Yeye ndiye anayehusika na muundo wa kucha za bandia, poda, kope za bandia, bidhaa za urembo zinazowavutia wanawake. Wakati pepo Linda alipokaribia, niliona kuwa alikuwa mrefu kuliko mimi, lakini alifanya maombi ya kichawi na alipungua na kupungua hadi kufikia kimo changu. Harusi yangu pamoja naye ilifanyika katika makaburi yetu, na sikukuu ilifanyika chini ya kuanguka kwa mto wa ndani. Kulikuwa na watu wengi kwenye ndoa hii, walikuwemo wanamuziki wa Kikristo. Baada ya ndoa katika ufalme wa chini ya maji, mke wangu na mimi tulisafiri kwenye ulimwengu wa satelaiti, ambapo ni mojawapo ya ulimwengu wa kishetani. Hapo ndipo tulipofanya agano na mwanamke huyu, tulipoapa kutokumsaliti Lusifa kamwe. Nilihusika kuwalenga na kuwaangamiza vijana. Nilikuwa na uwezo wa kuwaroga vijana kwa kuwaongoza kufanya mapatano ya damu. Siku moja tulikuwa kwenye mkutano katika mto Kongo. Kulikuwa na vijana wawili ambao walinipenda sana hadi wakaamua kufanya mapatano ya damu kwa kukusanya damu zao kwenye chupa na kuzitupa mtoni.
Sisi tuliokuwa kwenye mkutano tulikusanya chupa hii na kuanza kusherehekea ndoa yao. Baada ya muda vijana waliamua kuoa. Siku iliyopangwa kusherehekea harusi, wenzi wao walikuwa wakirudi kutoka saluni ya nywele kwenda mahali pa sherehe. Wakiwa njiani walipata ajali na kufariki dunia hapo hapo. Wakati watu wanalia, tulikuwa tunawavalisha pete za ndoa kwenye vidole vyao. Teknolojia ya simu. Ulimwengu wa satellite ni ulimwengu sambamba ambao pia huitwa ulimwengu wa seli. Ni kutoka kwa ufalme huu kwamba teknolojia ya simu ya rununu ilianza. Nilikuwa mwakilishi wa ufalme huu katika nchi yangu. Misimbo ya mtandao kama 555 au 999 au 777 ni 662. Kazi za kishetani dhidi ya wachungaji na Wakristo. Baada ya kuwekwa wakfu kwangu katika nyumba nyeupe ya Lusifa na ndoa yangu na pepo Linda, shetani alinipa mapepo 999 kufanya kazi pamoja nami katika shughuli na misheni mbalimbali. Nilikuwa nimepokea cheo cha mhalifu. Kisha shetani akanipa hexagram, nyota yenye ncha 6. Dhamira yangu ilikuwa kuharibu makanisa hai ya Yesu Kristo kwa nyota hii. Ilinibidi nipigane na watumishi wa kweli wa Mungu. Ilinibidi nipunguze mahubiri yao. Badala ya kuhubiri neno la Mungu jinsi lilivyoandikwa, wangelazimika kueleza maisha yao, uzoefu wao wa kusafiri na kila aina ya mafundisho ambayo hayahusiani na Biblia. Hapa kuna kazi ama tawi 6 ambayo yaliunda nyota nilizopokea. Tawi la kwanza. Dhamira yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwachochea Wakristo kulitilia shaka neno la Mungu ili kudhoofisha imani yao. Kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na imani chanzo chake ni neno la Mungu linalosikiwa. Kulikuwa na pepo aliyefanya kazi pamoja nami ili kuifanya mioyo ya Kristo kuwa migumu wakati wa kuhubiri. Pepo huyu aliitwa Thomas Ankara. Pepo huyu anawahimiza Wakristo kutolitii neno la Mungu. Pepo huyu pia huwasukuma Wakristo kuchelewa kwenda kanisani, wakijua kwamba malaika huja kanisani kwa wakati na kutoa baraka kwa Kristo. Tawi la pili. Dhamira yangu ya pili ilikuwa ni kuwazuia Wakristo kulisoma neno la Mungu. Nilisaidiwa na pepo wa Kihindu Ankara. Tulihakikisha kwamba Wakristo hawakusoma Biblia, lakini badala yake walisoma vitabu vingine kama Watch Towers. Kusoma Biblia ni moja ya nguzo za maisha ya Kikristo. Wakati wa mahubiri ya neno kanisani, nilipeleka mapepo yaliyokuwa na ukubwa wa mbu ili kuwavuruga watu na kuwasukuma mawazo yao kusafiri. Tawi la tatu. Dhamira yangu ya tatu ilikuwa ni kuwazuia Wakristo kuomba bila kukoma kama ilivyopendekezwa katika Thesalonike wa kwanza 5:17. Mara Mkristo anapopoteza tabia ya kuomba inakuwa ni vigumu kupata tabia hii tena. Na Wakristo wa namna hiyo wanapojaribu kuomba wanakosa maneno. Ni vigumu kuzingatia. Hisia ya kutokutulia inawazunguka. Jambo la kwanza nililofanya ili kuzuia maisha ya maombi miongoni mwa Wakristo ni kuweka kutokuamini kwao. Hili liliwatenga na viongozi wao na neno la Mungu. Ndiyo maana utaona baadhi ya ndugu waliokuwa na bidii sana katika maisha ya maombi wakidhoofika. Huu ni utume wa shetani ndani ya kanisa. Hawa ndugu walikuwa wahanga wa kuumwa na mbu wa kiroho niliyopokea kutoka kwa shetani ili wasambae kanisani, ili kuwaweka Wakristo mbali na Mungu. Silaha ya shetani ya uzinzi. Tawi la nne, misheni yangu ya nne ilikuwa ni kupeleka pepo wa uasherati katika vikundi vya kanisa, kama vile kwaya, vikundi vya ibada na maombezi. Nilimtuma mke wangu Linda kuwatongoza ndugu. Wakati hakufanikiwa, niligeuza kuwa mwanamke na kufanya hivyo. Ikiwa sikufanikiwa, ningeanza kuwaelemewa mawazo yao, nikiwasukuma kutazama sinema za ngono. Filamu za pornografia katika uchawi mweusi ni kufundwa kwa ngono kwa sababu zinaingizwa na mapepo. Filamu hizi zimejitolea kwa ulimwengu wa Polium. Unapozitazama umechafuliwa. Unasikia matamanio makubwa ya mapenzi hadi kushindwa kujizuia.
Kisha tunafanya kazi mawazo yako kama njia ya kukuongoza kwenye punyeto. Ukweli ni kwamba katika uchawi unapopiga punyeto unafanya mapenzi na mapepo 600. Baada ya tendo hili, pepo 300 huondoka na 300 hubaki na kuwaweka katika uasherati. Unaanza kupenda ngono bila udhibiti na kizuizi. Silaha ya kishetani ya bidhaa za urembo. Kundi la maombezi ndilo lilikuwa lengo langu kuu, kwa sababu wao ni moja ya nguzo za kanisa. Kadiri wanavyokuwa na nguvu ndivyo kanisa linavyokuwa na nguvu. Nilivamia kikundi cha maombezi kwa kumtuma nguva Linda. Aliposhindwa nilimtumia pepo Jacqueline. Aliposhindwa nilitumia bidhaa za urembo, kope, losheni kama milango wazi ya kuwafikia waombezi. Nilitumia bidhaa hizi endapo zilibuniwa na mapepo. Bidhaa kama vile upanuzi wa kope zimeundwa na nguva Linda, na bidhaa kama vile lipstick zimeundwa na nguva Jacqueline. Vipodozi vingi na bidhaa za urembo ni za kishetani na huwavutia wanawake. Ni njia rahisi zaidi ya kuingia katika kikundi cha maombezi. Njia rahisi zaidi ya kuingia katika kikundi cha maombezi ilikuwa ni kupitia bidhaa ya urembo, kwa sababu nyingi ya bidhaa hizi zimeundwa na mapepo na miungu ya ulimwengu wa chini ya maji. Bidhaa hizi za urembo niliweza kuwasukuma akina ndugu kutamani wakina dada katika vikundi vya maombezi. Mara ndugu na dada katika vikundi vya maombezi walipoanguka katika uasherati, nilituma pepo wa uasherati ndani ya kundi. Kuanzia wakati zinaa anapoingia kwenye kundi la maombezi, kundi hilo huvamiwa na pepo wa uzinzi na maombi yao huwa hayana nguvu kwa sababu ya dhambi. Viongozi wa makanisa pia walikuwa walengwa wangu. Kati ya mapepo 999 ambayo shetani alikuwa amenipa, nilikuwa na pepo aliyekuwa anaitwa Maria, mwanamke mrembo sana huyu. Huyo mwisho anageuka kuwa mwanamke wa kimwili na anaingia makanisani kuomba habari ili kuwatongoza wachungaji. Kwa hiyo umuhimu wa busara, pia anapenda kwenda kwa wachungaji kwa mashauriano. Kwa ujumla, anapofika huwapa wachungaji hisia kwamba matatizo yake yanahusiana na sehemu zake za siri. Ikiwa hauko macho, mara moja utaanguka pamoja naye katika uasherati. Na unapoanguka katika uasherati kama mchungaji, kanisa lote linavutwa katika uasherati. Hata mashetani ya uasherati yamewashika sana wachungaji siku hizi, hata wengine wana kitanda ofisini mwao. Na mchungaji anapoanguka katika uasherati inakuwa vigumu sana kwake kuhubiri utakatifu. Lakini pasipo kutakaswa hakuna mtu atakayemwona Bwana. Pia nilishambulia vikundi vya ibada ili kuzuia nyimbo zao na sifa zao zisifike katika kiti cha enzi cha Mungu. Nilimtuma Linda kufanya uasherati katika kikundi cha ibada ili ibada yao ikataliwe na Mungu. Silaha ya kishetani ya ushoga na muziki. Tawi la tano, katika misheni yangu ya tano nilifanya kazi na miungu miwili wa kike. Mmoja anaitwa Dalila, ni pepo wa ushoga. Anapoingia kwa mwanamume humwongoza kuona tabia kama za mwanamke. Wa pili anaitwa Cynthia, ni pepo la usagaji, na anapoingia kwa mwanamke anafanya kama mwanaume na huanza kuvaa kama mwanaume. Hata tabia ya utu wake hubadilika. Pia nilijaribu kuwatia moyo wa Kristo wasikilize muziki wa kiulimwengu. Jua kwamba muziki wa kiulimwengu ni lango kubwa la shetani. Unaposikiliza au kuimba muziki wa kidunia, unaita mapepo katika maisha yako. Silaha ya shetani ya unabii wa uongo. Tawi la sita, hili ni tawi lililokusudiwa kwa unabii wa uongo. Kuna pepo moja anaitwa Martadela, ambaye mara nyingi huona wanawake wa Kikristo na kuwahimiza kutoa unabii unaotoka kwa shetani. Wapendwa, unabii wa Mungu haukuja kuligawa kanisa. Unabii unapoligawa kanisa, huo unabii hautoki kwa Mungu, bali unatoka kwa shetani na unahitaji utambuzi. Sadaka za binadamu. Pamoja na utume wangu dhidi ya wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, ilinibidi kutoa maelfu ya watu kwa shetani kama dhabihu. Ilinibidi kuua kwa ajali, kwa ugonjwa, kwa kuharibika mimba Ajali nyingi za magari ni dhabihu za kibinadamu. Shetani alikuwa amenipa masharti kadhaa. Kwanza, ili kutekeleza dhamira yake, sikulazimika kukimbia wakati wa mvua ilitishia kunyesha na nisilowe na mvua. Nilishangaa aliponipa pembe yenye kioo juu yake. Kwa kutumia pembe hii ningeweza kuangalia hali ya hewa. Kwa mfano, kama mvua ilikuwa inanyesha karibu saa 12 jioni, ilinibidi nirudi kabla ya saa 12 ili nisiloweshwe na mvua. Pili, ilinibidi nitoe dhabihu watu 12 kila mwaka kupitia pesa ambazo nilikuwa nikifanyia uchawi. Nilienda maeneo tofauti ya jamii. Nilitupa pesa na idadi ya watu waliokuta ilikuwa idadi ya watu waliokufa. Kwa hiyo usitafute kuwa na maisha ya raha. Lazima ufanye kazi. Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Tatu, sikuweza kulala nje ya nyumba yangu na muda ule ulipokatika ilibidi nirudi nyumbani. Baada ya hapo shetani alinipa mapepo 7 na kuniambia kwamba mapepo haya yanapaswa kumshika mtu yoyote ambaye angeingia kwenye loji yangu. Moja ya mapepo haya anaitwa mvunjaji. Dhamira yake ilikuwa ni kuharibu miradi ya watu. Alipofika pale ulipo, niliweza kusikiliza mazungumzo yako. Ikiwa ungekuwa kwa mfano mradi wa kupokea pesa, ningezuia mradi huo. Msistaajabishwe na kesi za wale waliojiondoa bila sababu ya kweli, baada ya kuwa na ahadi thabiti ya kuwahudumia ninyi. Neema iwe nanyi nyote mlio na Yesu Kristo kama Bwana. Amen. Basi nikusihi ufuatilie ushuhuda unaofuata wa mtumishi huyu. Kwa mawasiliano zaidi na kwa maswali na maombezi, basi piga namba 0673 081 038. Kwa usaidizi zaidi wa kiroho, kanisa lipo Tegeta, Dar es Salaam. Mungu akubariki.